Ndugu mtazamaji wa kipindi mkipendacho cha Jicho Langu, bado tunaendelea na vipindi vyetu vya vivutio vilivyopo hapa Maji Moto. Kwa kweli mimi mwenyewe nimevutiwa sana na eneo hili. Usishangae hapa tulipo sasa hivi bado nipo na kiongozi wangu ambaye anajaribu kuniongoza niangalie maeneo mbalimbali. Pamoja na bwawa tulioliangalia pale, mheshimiwa, naomba tuonyeshe tena kivutio kingine ili mtazamaji huyu anayekuangalia hivi sasa ajaribu kujua kwamba kuna nini huku Maji Moto. Hebu tuomba tueleze kitu kingine kilichopo hapa cha aina yake.
Nashukuru. Hapa tuna kituo maalum ambacho tunakitumia kufanya utafiti wa teknolojia mpya ambayo tumeibuni Tanzania, teknolojia ya kuzalisha vifaranga vya kuku kwa kutumia nishati ya joto ardhi. Hii ni teknolojia ya kwanza duniani ambayo inamsaidia mwekezaji mkubwa anayezalisha vifaranga vya kuku kiwandani kuweza kuzalisha vifaranga kwa kutumia gharama kidogo sana, kwa kuepuka matumizi ya umeme kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo tutakapomaliza kufanya utafiti wa teknolojia yetu hii ambayo nitakuonyesha hapa, tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha asilimia kubwa ya vifaranga tunavyozalisha Tanzania kwa gharama kidogo kwa kutumia maji moto. Ikumbukwe kwamba Tanzania inaingiza vifaranga vingi kutoka mataifa ya jirani kama Zambia na Malawi ambayo pamoja na Kenya ambao wanatuuzia vifaranga pamoja na mayai ya kutotolesha vifaranga. Lakini sasa tumebuni teknolojia ambayo una uwezo wa kuzalisha vifaranga hivyo bila kutumia umeme. Lile joto ambalo ndio kitu kikubwa kinachotakiwa ili yai liweze kugeuka kuwa kifaranga, badala ya kulitoa kwenye umeme, sasa tunalitoa kwenye maji ya moto yanayotoka kwenye chemchemu, ambayo ni maji ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, hatujayachemsha sisi. Kwa hiyo gharama za uendeshaji za kuzalisha hicho kifaranga zinakuwa ni ndogo, na hivyo kifaranga kitakuwa kina gharama ndogo pia. Kama unavyoona mbele yako hapa, hii ni mashine sasa, na unaweza, umekuja siku nzuri ambayo vifaranga ndio vimeanza kutoka, unaweza ukaona vifaranga vyenyewe ndio hivyo, na baada ya siku kama mbili vitakuwa vyote vimeshatoka. Na hapa nitakwenda nikuonyeshe pia sasa mahala ambapo tunafuga hawa kuku kama kielelezo cha kwamba teknolojia yetu inafanya kazi, lakini pia kuku hao ndio wanaotupatia mayai haya tuliozalisha vifaranga hapa. Kwa hiyo nitakupeleka uweze kuwaona kuku ambao tumewazalisha, wana mwaka mmoja sasa, wengine wana miezi 6, ili Watanzania wapate kuamini kwamba teknolojia ipo, imebuniwa Tanzania na kampuni tanzu ya TANESCO TGDC, na kwa baadaye sasa tutakuwa tuna viwanda hapa vikubwa ambavyo vitazalisha kuku wengi watakaouzwa Tanzania na pamoja na nje ya mipaka yetu. Nashukuru.
Kiongozi, kwa kweli hata mimi mwenyewe nimepumua. Mtazamaji, nadhani umeshuhudia. Hii ni ajabu ya kweli katika nchi yetu. Imetokea hapa hapa Tanzania. Lakini utaalamu kakaangu umeutoa wapi?
Mimi kitaaluma ni mhandisi wa mitambo, na shughuli zangu ninazofanya kwa asilimia kubwa ni za ubunifu wa mashine za aina mbalimbali. Kama ulivyoona hata kule chini kuna mashine nyingine ambazo zinatusaidia zinafanya utafiti wa maji ya moto haya, zinakusanya data na zinatumia hizo data moja kwa moja katika ofisi zetu. Tunazitumia hizo data kwa ajili ya maamuzi yetu ya kisayansi na ya kibiashara, na zote hizo ni teknolojia ambazo tumezibuni ndani ya taasisi. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kutoa wito kwa wabunifu wengine wengi waliopo nchini wa Tanzania kwamba nchi yetu itaendelezwa na sisi wenyewe. Kila mtu na ubunifu alio nao ajaribu kuchangia nafasi yake. Kwa bahati nzuri, serikali ya awamu ya sita na serikali iliyopita ya awamu ya tano zimekuwa na msukumo mkubwa katika kulea vipaji vya wabunifu wetu. Kwa hiyo mtu mwenye wazo la kufanya kitu chochote ambacho kina uwezo wa kuitoa Tanzania hapa na kuisogeza hatua moja mbele, ajitokeze. Endapo ana wazo linaloweza kuisaidia taasisi yetu kusonga mbele, aje atuongezee. Taasisi yetu bado ni changa, ni taasisi inayomilikiwa na serikali kwa asilimia 100, na serikali ni ya kwenu wananchi. Kwa hivyo mnapokuwa na mawazo mazuri ambayo tunaweza tukayafanyia kazi, msisite kutuletea.
Yaani Mtanzania mwenzangu unayeangalia hichi kipindi, angalia na waweze kujua kwamba Tanzania kumbe tunaweza.
Bali hatujawezeshwa. Hawa waliowezeshwa, angalia walichokifanya. Kwa kweli ni muujiza ambao mimi sikubaliani nao, lakini mtaalamu anapozungumza yeye ni Mtanzania mwenzetu, kasomea hapa hapa, ingawa hujanieleza umesomea wapi mheshimiwa.
Nimesomea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kitivo cha Uhandisi na Teknolojia cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Umesikia hiyo mtazamaji? Huyu ni Mtanzania na yeye anafanya vitu vya Kitanzania. Sasa mradi huu tumeuona hapa kwenye haya maji ambayo tumeyaona hapa. Haya, ananunua mtu mashine kama hii, anataka kwenda kuitumia. Haya maji moto atayatoaje?
Nashukuru, nadhani hilo linaweza ikawa swali zuri zaidi kuliko maswali yote uliouliza. Kama nilivyokueleza awali, chemchem za maji moto ama rasilimali ya joto ardhi inapatikana kwenye baadhi ya maeneo, lakini sio kila sehemu. Kwa hivyo ili uweze kuyatumia maji haya ni lazima uwepo eneo ambalo maji moto yanatoka. Sasa taasisi ya uendelezaji wa nishati ya joto ardhi Tanzania TGDC imeanzishwa kwa lengo la kuendeleza, kuiongezea thamani nishati hii, sio tu kwenye chemchemi, ila tuwe na visima ambavyo vinaweza kutoa maji mengi yakatumika kwa shughuli za kibiashara. Kwa hiyo kwa mtu, kwa mfano mwenye kiwanda ana uwezo wa kurelocate kiwanda chake kutoka mjini akakileta hapa, kwa sababu atapunguza sana gharama za uzalishaji wa huduma au bidhaa anayozalisha, kwa sababu hatuwezi kusafirisha maji ya moto kwenda mbali, yatapoa. Kwa hiyo lakini kwa wale wananchi ambao wanaishi katika maeneo yenye rasilimali hii ya joto ardhi, kwao ni faida ya moja kwa moja, kwa sababu wana uwezo wa kufanya shughuli za kiuchumi maeneo haya. Ila kwa wananchi wengine ambao wako mbali na mikoa na sehemu ambazo hazina rasilimali ya joto ardhi, wao watanufaika kwa kupata umeme ambao tutauzalisha kutoka maeneo ya joto ardhi kama hapa. Kwa hivyo kwa wewe kama mtumiaji binafsi wa nyumbani, huwezi kuwa na mashine hii nyumbani kwa sababu hauna maji ya moto ya bure yaliyochemshwa na Mwenyezi Mungu kama yalivyo hapa. Kwa hiyo ni fursa ambayo ipo katika baadhi ya maeneo.
Ndugu mtazamaji, nadhani umesikia na umeelewa, lakini kuna swali la mwisho ambalo mimi utakaponiridhisha nadhani na mtazamaji ataridhika. Umeshazungumza huko kwamba kuna baadhi ya chemchemu huwa zinahama. Sasa kama huyo mtu sasa anataka kuwa na mashine kama hii, anakuja eneo kama hili, kwa bahati mbaya sasa kisima, yani chemchemu ile ikihama, atafanyaje?
Nashukuru kwa swali zuri, na ndio maana nikaelezea hapo awali kwamba sisi hapa tunachofanya ni utafiti kujua rasilimali ya joto ardhi iliyoko chini ya dunia eneo hili inafananaje, ikoje na tabia zake ni zipi, ili tuweze kuchimba kisima ambacho chenyewe hakihami. Kwa hiyo tukichimba kisima kirefu kinakuwa na urefu usiopungua kilomita 1, lakini kikisha kuwepo kile kisima maji yanatoka muda wote unapoyataka, kwa hiyo hayatahama. Ila chemchem zina tabia ya kujiziba, kwa sababu chemchemi inatoka ardhini ikiwa imesaga miamba ya aina mbalimbali, imebebwa mle kwenye chemchemi. Kwa mfano, kunakuwa na gesi ya carbon dioxide, wakati mwingine kunakuwa na madini ya chokaa au tunaita kitaalamu limestone, lakini pamoja na madini mengine. Sasa chemchemi inapofika juu, yale maji yakipoa, yale madini yanabaki eneo lile. Yanavyozidi kuongezeka, inafika hatua yanaziba lile tundu lililokuwa linaileta ile chemchemi, na hivyo ile chemchemi inatafuta sehemu nyingine ambayo iko dhaifu, inafunguka tena, kwa hiyo inahama. Ila tukiwa na kisima maji hayatahama, na kwa hivyo unaweza kufanya maendeleo makubwa sehemu hiyo hiyo kwa miaka yote.
Asante sana, asante sana mtazamaji. Nadhani unashuhudia, hii ndiyo mashine ya kutotoresha vifaranga. Mashine hii bahati nzuri leo tumefika, tumekuta vifaranga vimeanza kutotoleka. Sasa ndugu yangu, karibu Maji Moto, ujishuhudie mwenye kwa macho yako. Na kama kweli ni mtotoreshaji wa vifaranga, basi njoo uombe eneo hapa wakuchimbie kisima na hatimaye utotoreshe vifaranga kuweza kuirisha Mbeya au kanda nyanda za juu. Asante sana ndugu mtazamaji, ni mimi mtangazaji wako Raha Matola, kipindi mkipendacho Jicho Langu, na tunapatikana katika YouTube channel Matola Video Center. Asanteni sana, karibuni tena.